Afdalu salati wassalam. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye hafanani na yeyote katika ulimwengu, Allah ambaye alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake, na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, nikiamini ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama ziminikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu, usikum wa nafsi bitaqwallah tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah ndiyo sio bora aliyotuwekea katika kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Waislamu, almautu katabahu Allahu ala jamil kainat, kifo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika kwa kila kiumbe, aliandika Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima watu wafe ili wafike siku ya mwisho. Na wakaimba wanachuoni wa hadhi daru la tabqa ala ahadin wala yadumu ala hali laha shan, hii nyumba hakuna yote atabaki, itaondoka, yeye ataondoka, ataondoka aelekee nyumba nyingine. Umar ibn Abdul Aziz aliwaambia watu, ayuhannasu ilamu annakum ma khuliqtum lilfana innama khuliqtum lilbaqa wa satunqaluna min darin ila dar. Enyi watu, tambueni ya kuwa hamkuumbwa kwa sababu ya hii dunia, mmeumbwa kwa sababu ya akhira, na mtahama nyumba kuelekea nyingine. Mtatoka hapa na mwende makaburini kwenye barzakh. Mkitoka huko mnakwenda huko imma aljanna wa imma sair, ima uende motoni au uende peponi. Waislamu, ikawa utaratibu umepangwa na dini ya Kiislamu. Wakati tunaishi tunatofautiana na wasiokuwa Waislamu kwa mambo mengi tu, hasa ya kuabudu na yale ambayo yanahusu jamii zetu. Jamii ya Kiislamu ina vitu special ambavyo vinaonekana katika hiyo jamii na vinaonesha manara Tanzania, nafasi kubwa kabisa ambayo ni tofauti na jamii zingine, karawabitul Islam, kama vitu ambavyo vinawaunga Waislamu. Leo ukitazama jamii kama jamii ya Kiislamu, kuna vitu vinatuunga madama sisi ni Waislamu. Moja, tuna qiblatun wahida, kibla kimoja, ni tofauti na wengine, tunaelekea fasi moja. Mtume amesema qiblatukum ahyaan wa amwata. Alhajju inatendeka wakati mmoja na Waislamu wanakwenda huko huko. Kadhalika salawat ni rawabit na mengine na mengine. Kwa hizi rawabit hazipatikani isipokuwa katika mujtamaat au afradan wa mujtamaat, wakiwa wawili watatu, na pia society katika lugha zenu. Kwa hivi vitu ambavyo vinapatikana huko ni vinakuja kututofautisha na jamii zingine. Madama tumetofautiana na jamii zingine kuishi duniani, hivyo hata siku tunakufa tunatofautiana na jinsi tunavyokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tukufu, Umar bin Khattab aliwahi kusema neno ambalo ni lizuri. Nakumbuka katika Al-Aghani lil-Asfahani, kitabu cha adab, kuna mtu alikuwa na tabia ya kuwatukana watu kwa mashairi, ndio ilikuwa tabia yake. Alikuwa yeye na watu wanaitwa Banu Ajlan, utadhani kuna uadui mkubwa, ndio kazi yake, akiwaona na watusi ana watusi, mpaka siku moja aliwaambia, wama summiya al-ajlanu illa liqawlihim khudhil kaba wahlib ayyuha al-abdu wajili, eti mwe hamkuitwa Ajlani isipokuwa mlikuwa kazi yenu ni kuwapikia watu, kwa sababu ni neno limetoka katika vitu ambavyo vinazungurushwa na kuandaliwa kama ugali na nini, eti ndo sababu ya kuitwa hivyo. Umar bin Khattab akasema sayyiduhum, akasema sayyidul qaumi.
Akhiruhum shurba au khadimuhum au fima maana, eti mtu bora ni yule ambaye anawafanyia kazi wengine. Akasema hapana. Hasani akamwambia hakuwa anakusudia hivyo, amewatusi. Mara nyingine akamwambia kabilatu la yaghdiruna bidhimmatin wala yadhlimuna nasa habata khardali, eti kabila nzuri haliwagi lina wadhulumu watu wala haliwezi likichukuliwa vyao haliwezi likajitetea. Umar bin Khattab akasema ya laita ala Khattabi kanu kadhalika, familia yangu ingelikuwa hivyo. Akamwambia Hasani akasema hapana, kwa anawatukana eti hawana nguvu. Mwisho kabisa alisema neno, ule mtunzi wa mashairi alisema neno akasema, siku watakufa taafu kilabu dariyatu luhumahum watakulu min kabin wa aufin wa nahshari, eti siku watakufa hata mbwa hazitokula miili yao, hazitokula miili yao. Hasani Umar akasema kafa luman wa su'an biman taakulu alkilaba lahman ajallu alqaumi mautahum, inatosha mtu kuwa na nuksi akiliwa uliwe mwili wake na ilhali ameshakufa. Yani unaliwa mwili na mbwa na ilhali umeshakufa, hukustiriwa. Umar akasema hiyo ni nuksi kubwa. Lakini Hasani akamwambia hapana, iko anawatukana, anasema kuwa wamechacha wanatembea, hata mbwa hazitoweza kuwala siku watakufa. Umar bin Khattab, haya maneno wanachuoni wanasema dalili ya mtu kustiriwa ni kuonesha jamii nafasi yake ndani ya ulimwengu, ndani ya ulimwengu. Mnafahamu vyema ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana vita 21 ghazwa khadhaha, ye mwenyewe aliingia katika vita 21, yumo ndani ya hizi vita. Lakini vita zote wakati anamaliza kupigana hizi vita, kuna watu walikufa, Waislamu na makafiri walikufa. Makafiri walikufa kwa kuuawa na jeshi la Mtume, na Waislamu walikufa kwa kuuawa na makafiri. Katika vita ni akhdhun wa ata. Kama katika vita ya Badri walikufa wengi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa wazikwe, kwa sababu ndio utaratibu wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma amarahum, Mtume akawaamrisha maswahaba waweke juthath, yani miwili ya makafiri katika kalibi Badri, kile kisima cha Badri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawahutubia hotuba yake ambayo kila siku waga tunaizungumza. Alihutubia wale ambao waliokufa, kisha akaamrisha wafunike. Lakini leo tizama ulimwengu, kuna nchi zilikuwa na mavita mengi kama Rwanda na hata hapa Burundi, watu walikuwa wanauana, wanawacha watu ardhini, mbwa zinakuja zinawala. Lakini sheria yetu si haituruhusu. Hata kama ni adui yako, wewe huna uwezo wa kufanya nini, wa kumwacha ardhini. Hii ni dalili ya kuwa tamaduni zinatofautiana katika jamii, mujtamaat zinatofautiana katika mujtamaat. Haya mengine katika tarikh inda almuarrikhin tuliwahi kuzungumza ya kuwa makhalifa wane baada ya kuondoka alihukumu mtoto wa Ali ibn Abi Talib Hassan. Baada ya kuhukumu akachukua utawala akampa Muawiya, Muawiya akahukumu akamfanya kiongozi wa jeshi ni mwanaye Yazid ibn Muawiya. Lakini wakati yuko katika jeshi anapigana katika nchi za Kituruki, kuna sahaba alikufa wa Mtume Abu Musa, Abu Ayyub al-Ansari alikufa. Lakini kabla ya kufa alisema, mimi nikifa msiniziki huyu, hii nafasi mnakumbuka tulizungumza, nihamisheni, nitoe huko, yani kwenye mpaka wa Burundi mnivushe mpaka nchi nyingine, mfano Kongo. Hii ni mifano tu tunatoa. Yazid ambaye ni kamanda wa jeshi aliyesikia haya wakati sahaba wa Mtume Abu Ayyub al-Ansari anakufa, kweli alifanya hivyo. Akamchukua akamwambia watu waende wakamzike kule nafasi ya makafiri kule. Kaisari Rumi akatazama, akamwambia, akamwita kabla vita ijaanza, akamwita mwenzake Yazid, akamwambia njoo kwanza tuongee, hata kama hatujaanza vita tunaongea. Akamwambia mnafanya nini? Mbona tunaona kama mmekuja kuzika mtu? Akasema ndio, wakati amekufa kabla hajafa alituambia tumchukue akifa tumzike huyu upande. Tunatekeleza usia wa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia yamdahuna abaka bidaha, waga wanamsifu baba yako kuwa ana siasa kubwa. Muawiya ni katika maswahaba walikuwa na siasa kubwa sana, anajua siasa, lakini kumbe baba yako amezaa mtoto hamna kitu. Yaani ukimzika huku, ukitoka tu ukirudi, si tunafanyaje?
Lam talbathu illa wa nukhrijuhu narmuhu alkilab, hamtachukua muda isipokuwa na sisi tutamtoa mle, tumuondoe, tuchukue mwili wake tuupe umbwa zimle. Mnasikia vizuri eh? Ina maana kanuni ya hawa jamaa hawana utaratibu wa kuzika, hawana utaratibu wao wa kuzika, haupo. Ndio maana unasikia kuna nchi za kafiri wanazika wanachoma, sio hivyo? Kuna nchi za kafiri wanazika sijui nini, makaburi yamekuwa madogo wako. Lakini sisi wale wale Waislamu ambao wako nchi za nje, ule utaratibu uko Burundi ndio huyo huyo utaratibu uko kwa nchi za kikafiri, kwa Waislamu ambao wanaishi pale katika nchi za kafiri. Unanielewa? Ni ule ule utaratibu. Kwa hiyo haubadiliki. Sasa ule Kaisari Rumi alikuwa ni Mnaswara, alisema mkirudi tu sisi tutamchukua, nukhriju wa narmuhu alkilab, tunamchukua tunauchukua mwili wake tunaupa mbwa zinamla. Kamanda wa jeshi la Kiislamu akawaambia, sikilizeni, mimi najua kama mtafanya hivyo. Akasema, uqsimu billadhi uadhimuhu wala tuadhimuhu, na hapa kwa jina la yule ambaye mimi namtukuza wewe haumtukuzi, mimi namheshimu wewe haumheshimu. Anaapa kwa nani? Kwa jina la ndio anamwapia mwenzake. Na hapa kwa jina la yule ambaye mimi namheshimu wewe umheshimu. Na hapa kwa jina la yule ambaye mimi namtukuza wewe umtukuzi. In fa'altumuhu, mkimfanya hivyo sahaba wa Mtume, la ad'anna nasraniyan fi jazirati al-arab illa qataltuhu, Mkristo wote ambaye anaishi Warabuni nitamchinja. Wakristo wote unajua wanaishi Warabuni. Huyo wakati hapakuwa cha nchi ya Saudia, hapakuwa cha nini, palikuwa Iraki, palikuwa Hijaz, palikuwa nchi tofauti, Bahrain. Yani hii yote mnasikia Katari ilikuwa ni Hijazi wanaita. Ilikuwa ni bara la Kiarabu. Huku kote huku sipako Wakristo. Sasa jua nitachinja wote. Ule Kaisari Rumi akamwambia, kama ni hivyo sawa, nimesikia. Na yeye akaapa wa bil Masihi, na hapa kwa jina la Yesu, ili kaburi nitalichunga mpaka siku litapotea duniani. Kwa sababu amejua hata kama yeye akumtoa, wakija kumtoa Wakristo wote wanaoishi Warabuni watafanya, watachinjwa. Nini nataka kuzungumza? Tazama utaratibu wao na sisi. Sisi mtu akizikwa, hata akiwa ni Mkristo, akizikwa huku, sisi hatuna ruhusa ya kumtoa kwa sababu sheria haitukubali kumweka binadamu kwenye mgongo wa ardhi. Sheria haitukubali. Qala ta'ala thumma amatahu fa aqbara. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio alimfisha binadamu na yeye ndio alimwandalia kaburi la kumstiri. Sisi hatuna hilo. Sawa? Hatuna huyo uwezo. Lakini wao kama wao wakikupata wanaweza wakakufanyia kitu na ukabaki katika mgongo wa ardhi. Si waliuana tu sana wakachoma watu na wengine hamkumbuki. Walikuwa wanawacha wapi? Walikuwa wanawacha wapi? Mliwahi kusikia aliyochoma ni Muislamu? Mliwahi kusikia kuna Muislamu alikuwa mle? Na wauliza. Hakuna. Sawa? Sasa hii ni utamaduni wao kama wao. Lakini sisi tuna desturi yetu ambayo tunatembelea ni tofauti na yao. Ni tofauti na yao. Na mpaka leo wanatamani wangelikuwa na desturi kama yetu. Yetu hakuna shida, hakuna nini, ukifa hatuna takalifu. Wao wanachukuaga hata wiki nzima huko wanajifikiria anazikwa vipi. Tunapanga. Bado milioni 6, 7, 8, 12, 15. Yani wanapanga yanawasumbua. Mtu tu mmoja amekufa. Mtu anaondoka na mapesa mengi maskini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ikawa ndio utaratibu. Sasa utaratibu ambao umewekwa baada ya kusoma ghaslu, kumosha maiti, tukasoma jinsi anavyosaliwa, kaifiyatu asufufu, aina za swafa zinazopangwa, aina za swafa zinazopangwa. Ningependa tukumbushe, swala inaposaliwa tunapanga safa. Sala ikisaliwa tunapanga safa, na safa bora ni ya kwanza, mnajua, na safa ina pointi kuzidi swala. Swafa daraja zake ni kubwa kuliko swala. Swala ni obligatory, ni lazima tuiswali, ni moja katika arkanu Islam na lazima tuisali, na ni moja katika vitu vinamfanya Allah awe pamoja nasi. Qala ta'ala, inni makum la in aqamtumus swala, Mimi niko pamoja na nyinyi kama mtaswali. Hamkuswali hamna chochote mtapata kwangu. Hamna chochote mtapata kwangu. Ukitaka kuelewa hivi, hakuna watu matajiri kabisa Mungu kawaacha tayari wana matatizo na utajiri wao hauna manufaa. Sawa? Utajiri wao hauna manufaa. Kwa nini? Kwa sababu ya swala. Inni maakum la in aqamtumus swala, mimi niko pamoja na nyinyi kama mtasimamisha swala. Sawa? Swala hiyo hiyo ikawa ni nguzo katika nguzo ambazo zinaujenga Uislamu. Hiyo hiyo sala. Na hiyo hiyo sala, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, ndio mtu atahesabiwa siku ya Kiyama. Na huna uwezo wa kubadili utaratibu wa swala. Ukibadilia Mwenyezi Mungu hakubali. Utaisali kwa wakati wake na jinsi ilivyowekwa na Allah kupitia mtume wake. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama jinsi mimi nina swali. Kwa hiyo hakuna yote ataingiza fikra wala rai kwenye swala, hicho kitu hakipo, au kuisogeza mbele au kuirudisha nyuma. Kuna mtu aliwahi katika historia, Mustafa Kemal Ataturk, mnamjua, alianzisha dola ya Kituruki. Yeye aliwahi kuisogeza akasema wanachelewa sana na tunaisali tuna usingizi, tuisali saa moja. Akaisogeza. Alivyosogeza watu walipiga kelele sana. Utaratibu ambao yeye anautaka haupo, sio wa Allah. Kwa hiyo utaratibu unaowekwa ndani ya swala ya jeneza ni utaratibu maalumu, na ndio ambao tunakuja kusoma hapa. Anasema ana Aba Talhata daa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Umair ibn Abi Talhata hina tufi. Hakika Abu Talha alimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Umair, kwa Umair ibn Abi Talha ambaye alikuwa ni mwanae. Umair ni mwanae, baba yake ndo anamuita. Wakati alikufa huyu mtoto, baba alimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuita kwa nini? Kwa kifo cha mwanae. Faatahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaja, aliuitika wito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa na tabia ya kukagua wala kutazama nani anamuita. Alikuwa ni sahlu samhan sahlan, yani mpole mnyenyekevu. Hakuwa na tabia ya kutazama huyu ndio ana nguvu na huyu ana nguvu, huyu ana nafasi kubwa na huyu hana nafasi kubwa. Yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitika. Alikuwa na tabia ambayo ni tofauti na wengine. Ndio maana Mtume alisema kuna vitu vitatu mtu akivifanya Mwenyezi Mungu anaharamisha moto wa jahannama kwake. Akasema ya kuwa rajulun dhakara Allah khaliyan, mtu alimkumbuka Mwenyezi Mungu pembeni akalia. Usilii mbele ya watu. Kulia mbele ya watu ni vya kawaida sana, sio hivyo jamani? Nenda wewe mwenyewe ukae chumbani ulie kwa sababu ya Mungu. Unafikiri ni wepesi wepesi? Mwambisikie hivyo hivyo tu, sio wepesi. Sawa? Na mtu wa pili ni rajulan samhan sahlan, mtu mwenye tabia nyepesi, tabia sio ngumu ngumu. Mtu wa tatu ni mtu ambaye aliswali rakaa 4 kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya dhuhuri. Sunna hiyo. Mwenyezi Mungu aliharamisha moto. Waislamu, utaratibu uliwekwa, na huyu utaratibu ambao uliweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulimpelekea Abu Talha amwite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kifo cha mwanaye ambaye alikuwa anaitwa Umair. Mtume akaja. Alipokuja fasalla alaihi fi manzilihi, Mtume akamsalia kwao. Mtume akamsalia kwao. Ina maana alikufa baba wa mtoto akamwita Mtume aje, akaja. Alipokuja akamsalia kwao. Umeelewa vizuri? Mle mle akamsalia. Fataqaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatangulia. Wakana Abu Talhata waraahu, alafu Abu Talha alikuwa nyuma yake. Wa Ummu Sulaim waraa Abi Talha, na Ummu Sulaim akasali nyuma ya Abu Talha, yani mke wa Abu Talha akasali nyuma yake. Sawa. Walam yakun mahum ghayruhum, hawakuwa na mwingine.
Walikuwa, ina maana waliosali hii sala ilikuwa ni watu wangapi? Watatu. Imamu alikuwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma yake pako nani? Mwenye nyumba ambaye ni Abu Talha, ambaye ndio alifisha huyu kijana. Nyuma ya Abu Talha pana mke wake. Pana mke wake. Ina maana hii swafa inapangwa aje sasa? Nataka watatu wasimame wapange hii swafa. Watu watatu wasimame wapange hii swafa. Shababu, njoo. Njoo hapa mbele upange hii swafa nione gisi ilipangwa. Njoo huku mbele. Mwingine amsaidie. Kuna mwingine unasalia maiti. Wewe ndio imamu. Haya. Huyu mwingine alisimama wapi? Haya, mwingine watatu alisimama wapi? Hakuna watatu. Sawa. Tayeb. Mimi nataka nijue. Hivi ndio alisimama. Hadithi inasema Mtume alisalisha. Kisha nyuma yake pakawa Abu Talha. Kisha nyuma ya Abu Talha pakawa mke wake. Walisimama hivi au la? Haya, mweka yenu. Wewe mwenye ulikataa simama na wenzako. Mpaka nione gisi walisimama. Ha? Walisimamaje? Wewe ni imamu, simama nione. Aha. Wewe imamu nataka nini? Walisimama hivyo? Walisimama hivyo? Ha? Tayeb. Ina maana kuna tofauti hapa. Nisikilizeni. Kaeni chini. Waliosimama, huyu Abu Talha, huyu ndio huyu imamu ndio mtume, alisimama mbele. Kisha Abu Talha akaenda upande wake wa kulia. Wale wa mwanzo walikuwa walipatia upande wa kulia. Nataka nijue watatu walisimama wapi. Wale wa mwanzo walikuwa walipatia, lakini ule watatu alisimama wapi? Alielekezana na mtume au alikwenda nyuma ya aliyosalishwa? Mke ndo watatu. Wa kwanza ni imamu, wa pili ni maamuma ambaye alikuwa upande wa kulia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuma kidogo. Kisha watatu ni mwanamke alisimama nyuma ya mtume moja kwa moja anamuelekezea, au alisimama nyuma ya aliyosalishwa? Ha? Alisimama pembeni ya mtume. Uko vipi? Anasema alisimama nyuma ya mtume. Sawa? Sual, alisimama nyuma ya mtume. Sawa? Nyuma ya mtume. Swafa ambayo alikuwa anaifuata ni swafa gani? Ya ule maamuma au ya mtume? Tutaelewana tu. Mtanielewa. Safa ambayo alikuwa anaifuata ni ya mtume au ni ya maamuma? Acha niwaulize, wakati imamu atatusalisha swala ya Elisha, tunafataga safa yake au ya maamuma wenzetu? Safa ya imamu iko wapi? Safa ambayo tunafata, tunapanga inakuwaga iko ni ya imamu au ni ya maamuma? Mnapaona patamu eh? Hizo ndo faida za darsa. Sawa? Kwa maana hiyo ule mwanamke alikuwa anafuata safa ya nani? Kwa mujibu wa hili neno, ya imamu au ya maamuma? Kwa hiyo alisimama wapi? Alisimama wapi?
Simama nyuma.
Kwa hiyo alisimama nyuma ya maamuma, ule nyuma ya ule mwanaume Abu Talha. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ni utaratibu ambao unafuatwa, unafanywa katika nini? Katika swala ya jeneza wakiwa watu watatu. Wakiwa watu watatu. Na hadithi nyingine ambayo tunaisoma leo, ma min mayitin, hakuna maiti. Hakuna maiti. Kila siku an-nafyu ba'da nakira tufidu al-umum.
Katazo, kukataa. Baada ya kukataa pakaja nakira, neno likaja na fathateni au kasrateni au dhammateni, nakira, neno ambalo halina alif na lam au halina mudhafa au masala ya lugha, linakuwa general, linakuwa kazi yake ni kukusanya kila kitu. Mtume anasema ma min mayitin tusalla alayhi ummatun, tusalli alayhi ummatun, hakuna maiti umma wangu utaisalia katika Waislamu, yablughuna mi'atan kulluhum yashfauna lahu illa shufiu fihi, hakuna maiti itasaliwa na Waislamu mia, kisha wakawa wanamwombea msamaha. Msamaha tunauomba Allahumma ighfir lahu warhamhu waafi wafani, sawa. Wakiwa naomba hii dua ukapata watu 100, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini kuna sharti, si mshirikina. Mshirikina sio hatopataga chochote. Mungu atakusamehe. Waislamu 100, Mungu atakusamehe, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani akasema waqad yughfaru lilmayyit walau kana al-adadu aqalla min mi'ati idha kanu muslimina lam yukhalif tawhidahum shay'un min ash-shirk. Maneno mazuri sana, rahmatullahi ala Sheikh. Eti mtu anaweza akasamehewa na idadi ya watu wadogo kama hiyo idadi ya watu wadogo wa kufanyaga yemo ushirikina, hawakuwahi kuwa na ushirikina, yani tauhidi yao haikuchangana na ushirikina. Unasikia vizuri? Kuna watu hapa tunasali nao, lakini kuna ka chembe chembe ka ushirikina. Mjoi kusikia mtu anakwambia mimi tu naona kama kuna watu hapa, kuna mkono wa binadamu uko juu yangu. Si wako? Ha? Wako. Sasa huyu lakini tunasali naye yuko, lakini anasema hivi. Sawa, ana katatizo. Ana katatizo. Bwana, nenda kwa mtu fulani. Acha nitoe mfano. Kuna watu hivi wanakimbilia kwa sijui kuoshwa barabara ya sita. Jana kuna Mtanzania mmoja alikuwa anauza vitu. Yaani mimi nashindwa kushaka, nashindwa kuelewa wallahi. Tanzania kwa anauza vitu vyake, anasema hii haya mafuta haya ukijipaka unatoa nuksi na mikosi yote. Haya nayo ni ya mvuto. Nikamwambia sasa ndugu yangu. Yaani mimi nikaenda mwingine hanijui. Sasa haya ya mvuto mimi naona wewe ungejipaka tu afu ukawasubiri, usiwaambie chochote, watafika wanakuja. Kuna haja gani ya wao kuwahamasisha? Si ajipake tu waje. Akatizama. Na kuna vitu vingine wajinga wajinga. Wakati alipaza sauti Waislamu pale wakamwambia ah, ni shehe. Akatizama, lakini alikuwa ishaanza kutumia maneno mabaya mabaya. Akamwambia huyu ni shehe, atakufukuza hapa. Unaona? Yeye anawaita watu kwenye, na watu walikuwa wamemzunguka ni wengi kweli kweli. Sasa tumetoka kusali swala ya asiri, mko na matatizo gani? Mnamfuata huyu mtu awape mafuta eti mjipake ya mvuto. Hawa watu wana tatizo. Wana tatizo hawa watu. Kwa hiyo wanaweza mtu ukisaliwa na watu wadogo unaweza ukasamehewa, lakini kwa sharti wasiwi ndani ya nafsi zao kuna chembe chembe za ushirikina. Ndugu zangu hapa msioni tu hivi, tuko tunapata matatizo kwa sababu ya wengine, kwa sababu ya wengine matatizo tunayapata kwa Allah. Wako msikitini watu wanamuita Mungu Allah, tunaswali nao ihdina siratal mustaqim, tunaomba, kila mtu anajua dua ambayo anaiomba, maisha penye yanafika mnapaona, lakini bado Mungu hajibu. Hivi unaona tatizo ni Allah? Tatizo nafsi haziko salama, nafsi haziko salama. Wewe ukitaka nenda kujabe hapa Avenue de la Mort, utaona Waislamu ni wengi wanakwenda kupata tiba, eti ni tiba. Yaani mama anakusanya pesa kweli kweli, ule mama anakula pesa, pesa anazipata mtindo wote. Unataka kwenda Ulaya, mimi natoa njia zote, anakupa baraka. Ndoa imekata, anakupa baraka, vyote yeye anatoa.
Sasa unaona atabaki nani? Na vijana ambao mko mbele yangu, fikra zenu zote hamtaki kufia Burundi, si ndio fikra zenu? Burundi 2050 vijana watakuwa hawapo. Kila kijana anajiwaza nataka kwenda. Ule mama atapata wengi. Lakini hivi kweli kama angelikuwa na yeye na uwezo wa hiyo, kwani tu asichukue hizo pesa azimuombe Mungu zipite, asingoje kuwaita watu na kuchoka choka. Wanafaa matatizo. Watu wako msikitini lakini tauhidi yao imechangana na ushirikina. Tauhidi imechangana na ushirikina. Kwa hiyo Mtume anasema ma min muallifu, mtunzi wa kitabu amesema waqad yughfaru lilmayiti, maiti inaweza ikasamehewa kwa sharti kama watakaomsalia ni wadogo, lakini tauhidi yao haikuchangwa na ushirikina. Hapa ndo tunaumilia ibadallah, hapo ndo tunaumia. Watu tunaweza hata sio tu wale, hata wasomi wa dini. Kuna wakati wasomi wa dini wanachangana na washirikina na wao wanajiita kuwa ni wasomi. Si vipi? Hapa kwetu hapo hamuonjo. Sasa tutafaulu, tutaelewana aje? Mimi nashindwa kuelewa. Tutaelewanaga siku gani na tutafika siku gani? Mtu anapiga kitezo, mtu anapiga ramli, anasema ruqya, mimi nasomea watu. Hivi kweli toka uliwadanganyia mchoki? Lakini hawa hawa wako misikitini. Sasa mnategemea hicho? Mwe mnategemea hicho? Hali itakuwa nzito sana. Nzito. Na mkiwauliza vipi, mbona kila shia na yake? Ndo silaha. Eti kila shia na yake. Allah. Mtume amesema ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazati 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahumullahu fihi. Hakuna mtu yoyote Muislamu atakufa kisha katika jeneza lake wasimame watu 40. Sikiliza sharti, msionagi ule wingi tu. Sikiliza sharti, watu 40 la yushrikuna billah, hawafanyagi ushirikina, hawafanyagi ushirikina, hawafanyagi ushirikina isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe huyu maiti kupitia msamaha wanaomuombea. Hakuna kufanya ushirikina. Kumbe hata kusaliwa tutizamane. Anas ibn Malik ni katika maswahaba wa mwisho mwisho kufa. Sahaba wa mwisho alikuwa nani kuondoka dunia, mnamjua? Anaitwa Abu Tufail ibn Amr. Huyu ndo wa mwisho, hakuna baada yake. Makabla kuna Anas. Yeye Anas wakati anataka kufa akatizama akamwambia, jamani, mimi naomba nikifa atakayeniosha awe ni Muhammad ibn Sirin. Hakuwa sahaba, alikuwa ni tabi. Huyu ndo anioshe. Unajua kwa nini? Kwa sababu anamjua Muhammad ibn Sirin kama yuko sawa. Huyu ndo anioshe. Akafa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni sahaba mkubwa mno katika maswahaba wa sita waliopokea hadithi nyingi. Anas, na alikuwa mfanyakazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anajihisi kuwa huyu ugonjwa utaniacha, akasemaje? Atakayeniosha awe Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin sio sahaba, lakini ni tabi. Kwa nini amchague? Akafa Muhammad ibn Sirin, yuko jela, amefungwa. Umeelewa? Wakati kabla ya hilo tokeo la kufa Muhammad ibn Sirin, kuna mtu alikuja kwake. Yeye ndio alikuwa mufassiru al-ahlam, anaotoa ndoto, na kitabu wengine wanasema nusiba ilayhi, kimenasibishwa kwake yeye akutungaga kitabu cha kutafsiri ndoto. Siku moja kuna mtu alikuja akamwambia, nimeota ya kwamba mkono, kitanga cha mkono unakiona hichi, nabata asharu fihi, yani nywele zimeota hapa.
Muhammad ibn Sirin akasema hadha rajul sayastadin, huyo ni mtu ambaye atachukua madeni ya watu, fatataraka alayhi duyun, madeni yawe mengi kisha wamfunge kwa sababu ya hayo madeni. Ule aliyeona ile ndoto akamwambia raaituhu fika, yani hiyo ndoto nilikuona wewe kichwa kitanga chako ndio kimeota nywele. Akasema hasbi Allah. Mwishoni mwishoni akafungwa kwa sababu ya madeni ya watu. Nasikia hayo mama. Alipofungwa kuna sahaba alihusia, atakayeniosha ni nani? Kwa heshima ya sahaba wa Mtume wakalazimika kumtoa Muhammad ibn Sirin jela, wakawa wamemwachia ndiye akamwoshe Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana hata vilio vyetu kuna wenye wanadiriki wanatuletea matatizo. Alibra, lengo sio ule wingi, lakini lengo ni roho. Lengo ni roho. Wako sawa. Na ukisikia matatizo ya Burundi na ulimwengu wote yanajengekea kwenye tauhidi tu. Tauhidi hawako vizuri watu. Tauhidi hawako vizuri walimwengu. Hadithi nyingine kutoka kwa Abi Umama qala, amesema, na kabla mtunzi wa kitabu amezungumza nukta ya 64, anasema waistahabu yusafu waraa al-imam thalathata sufuf saidan lihadithain, na inafaa wafanye safa tatu watakaomsalia maiti, inafaa hata kama mtakuwa wadogo. Mfano mkiwa watu 10, sawa, mkiwa watu 10 mathalan, mnachukua watatu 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 watatu, mnaweka, inakuwa ni vizuri zaidi, sio upige yote. Nimeeleweka hapo? Yani inafaa. Kwa maana hiyo siku utamsalia mama yako, tafuta ubora iende vizuri zaidi, amesema Sheikh Albani. Hata kama mko wadogo, lakini fanyeni safa tatu, inapendeza. Hadithi kutoka kwa Umama anasema salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janazatin wa ma'ahu sab'atu nafar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali yuko na watu saba, anasalia jeneza. Fajala thalathata saffan saffa wa ithnaini saffan wa ithnaini saffa. Waislamu, ukimsoma Mtume hautakosa, hautakosea hapa. Yuko na watu saba, akawaambia watu watatu swafa, wawili swafa, wawili swafa. Hapa mnapasikia. Sasa fikiria mzazi wako ulimpeleka aje wewe? Alifika vipi huyu? Utaratibu sio ule ambao aliweka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tabarani fil Kabir, amepokea hadithi Imam Tabarani, na Imam Ibn Luhayya amepokea haya maneno. Athani ya pili ambayo ndio tutamalizia, an Malik ibn Hubaira qala, kutoka kwa Maliki mtoto wa Hubaira alisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ma min muslimin yamutu fayusalli alayhi thalathata sufufin min almuslimina illa aujaba, hakuna muislamu ambaye atakufa kisha wakamsalia wakapanga safa tatu isipokuwa ataingia peponi, isipokuwa ataingia peponi. Sasa fikiria tukiwa kama watu 20 tukapangia barabarani, mamoni kama itakuwa ni safa moja tu, kwa mujibu wa mafunzo ambayo tulikuwa hatujayapata, sio hivyo? Ina maana watu watapiga safa moja, lakini mkiwa watu 10 lazima mpige safa tatu, ili huyu ambaye tunamshindikiza iende katika utaratibu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuweka. Mtume anasema ataingia peponi, lakini sisi hatufanyi hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo kuna makosa mengi sana tunayafanya kwa sababu ya sisi hatuko darasani. Sasa haya maneno nimeyasema yatendeke kwenu, uende uambie na hawajagi kwenye darasa.
Usikie jinsi vita ya tatu ya ulimwengu itaanza. Sio hivyo? Shida ni nini? Kichwa kama hakina elimu ni adhabu kwenye miguu. Kichwa kama hakina elimu ni adhabu kwenye miguu. Sio nyie, sisi ndo sisi wakati yanatufikia tunapambanaga. Tunapambana mpaka inakuwa sasa. Wewe unafikiri amezaliwa tuko tunamuona. Yaani hivi anaona kama amekuwa anatushinda. Mnasikia vizuri? Na ndo kwenu unapambana, wanajua vizuri kama ulikwenda kusoma na umesharudi umekuwa nani katika jamii. Lakini kuna wakati inafikia vita inaanza. Sasa ukiwa legalege unampeleka mzazi wako kwa utaratibu wa hovyo kabisa. Utaratibu ndio huyo aliyoweka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Naktafi bihadha, tutosheke na haya wa nujibu ala asiratikum insha Allah. Hal min su'al? Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo kidogo nitaenda nyuma ya mada yenyewe tuko nayo hivi. Nilioa mke shehe, akaja na mtoto mdogo mwanamke. Yule mtoto akakua. Je, mkubwa wangu au mdogo wangu anaruhusiwa kumwoa ule mtoto?
Hakuna shida, muoe. Kwani wana uhusiano gani na mkubwa wako? Wewe ndio tatizo. Wewe ndio uweze ukamuoa.
Ndio.
Hauna uhusiano wote na ule mkubwa wako. Wao wane tu. Hakuna shida. Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
She, nilikuwa nataka utupe utaratibu, maanake tuliwahi kumfata Dr. Nasa pale, namna ya kukosha, kuelekeza wanamkosha mawili, alikuwa anatuwekea kama vile tunapanga hivi sasa, lakini leo sisi Waislamu tunakosha mpaka maiti amelala amegeukia ndio
Naam. Acheni kwambieni jinsi anaelekea maiti. Makaburini mnaona penye analazwa maiti. Mnaona jinsi analazwa. Hivyo ndivyo mtamuosha. Kuna watu wanamlaza eti uso ndio uelekeo.
njo ya
Gisi analazwa ndo gisi mtamlaza. Kiblatukum ahyaan wa amwata, kibla chenu mko hai na mmekufa. Lakini kazeni nguvu.
kelele,
Shida si kilio kikitokea sio kwenu tu na sisi.
ukiwaelekeza hawakubali.
Uona hisi watakubali tu kiwepesi wepesi na hawaji darasa. Ha? Siku moja alikufa shehe mwenzetu, wakawa kwa wanamuosha wazee wetu wa mjini, mnajua, wakawa wanamuosha osha. Nikakaa nikashtuka kwamba mbona washehe wetu tuko hapa? Kilio kilikuwa karibu. Washehe wetu tuko hapa. Nani mwenye kwa anamuosha? Nikamwambia Shehe Makame tuingie kwanza tizame. Tukamkuta wamemvua nguo maskini. Tukamkuta wamemvua nguo. Niliumia sana. Sasa kuwatoa nje wale watu ilikuwa shida. Tokeni nje tutamjioshe, ilikuwa vurugu. Yaani si miaka na miaka tuko tunaosha, unatuambia tujuu, anabadili. Unatuambia tujuu. Mambo yakawa mambo vurugu. Allahu musta'an. Naam.
Ni mimi hapa kiongozi.
Naam.
Nilikuwa nauliza hivi kiongozi, kutokana na gisi na mlango ule gusia kidogo wa shirki kidogo. Asa vipi kunako hii lugha tunazoeaga lugha rafiki, ni aje gisi mtu unaweza rafiki ya mjini na kila mtu anaweza kanielewa.
Duka
Hii tunasiaga kama vile mtu kusafisha nyota yako, unaweza kusafisha hadi nyota yako kisunna.
kwanza, nyota ni nini?
Atufahamu tu tunasikia, ndio maana nitumia lugha rafiki.
Wewe uliza nyota ni nini? Siku watakwambia wanataka kusafishia nyota, waambie ni nini? Changanya na zako basi. Unajua wale watu wako wanatafuta maisha na lazima wayapitie kwenu, hayo maisha wayapatie kwenu.
Nadhani kama hiyo. Naam.
Mwendo mnawapa maisha, lakini wanakupa maisha kwa kudanganya, kusafishia nyota. Nyota ni nini?
Wanatumia kama nyota ni mng'ao wa maisha kwamba
Nini? Yaani mng'ao wa maisha uko wapi sasa? Maskini.
wao wanasema kwamba wana njia ambao ni sema
Maisha yanakuwaga yanafifia, eh?
wanasema nyota yako.
Wao wanayajua yako wapi sasa? Maisha ya mtu yako kwa Allah peke yake. Mimi nilishaona hakuna kitu ambacho kilinifanya mimi ni katika watu walizaliwa kinama ile ya watu wa chini, kwetu ni Bukirasazi ndio kwenye nilizaliwa. Kuna maisha sana. Najua sana. Huwezi ukanisumbua tena. Umesikia vizuri? Umeelewa vizuri? Najua sana. Wakati niko Madina, kuna jamaa mmoja mwenye asili ya Kigoma anaitwa Ndaruhije, Mungu amrehemu. Acha nikwambie kijana, kwa sababu unielewe zaidi. Tuko tunasoma, Ndaruhije anasema mimi nikipataga pesa nitafungishaga kinywa wa Kongomani. Ndaruhije lakini Mtanzania, nalisikia jina lenyewe Ndaruhije. Ule jamaa Mwenyezi Mungu amekaa hapa, akaja Mwarabu mmoja akamwambia, sikiliza Idi, sisi mimi niko na kondoo zaidi ya milioni 5. Wewe kazi yako nataka nikupe hizo kondoo na resiti na konti, yani kwa hizo kondoo utakuwa unauzisha kwenye hija. Unajua kila haji akienda si anauzaga kichinjwa, utakuwa unauza, mimi nauza saka treverial, wewe utaweka bei yako unayoitaka. Mnasikia vizuri? Ndaruhije na yeye akauza desa 60 rial. Alimruhusu, ni kitu kinajuzu. Nasikia hizo franka, ni franga nyingi. Aliuzisha zaidi ya kondoo milioni 3. Ndaruhije alikuwa anasoma akanunua benzi wakati huyo, nakumbuka Rais Buyoya ilikuwa haijafika Burundi ile benzi, akawa analetwa na shoferi. Kwa sababu nia yake alisema mimi nitawazima Wakongomani. Akanunua koti ya zina idadi. Mnasikia? Nakumbuka alinunua TV ilinishindaga mimi urefu. Katika vitu ambavyo kumbukumbu zangu, nilienda kwake nikakuta, nikajipima kwenye TV na nizidi mimi urefu. Rahmatullahi alayhi. Alipata pesa nyingi mno. Pesa kweli. Waislamu, Mungu akipanga litakuwa, na hakupanga haliwi. Ndaruhije zile pesa alikuwa nazo, na kuhakikishieni hazikuchukuaga miezi 3, ziliisha zote. Saudia una ruhusa, kama wewe uko mwanafunzi una ruhusa, ulikuwa una ruhusa ya kufungua, akafungua kwa jina la Nigeria konti na nini na majina ya magari. Na kuhakikishieni alifia Dar es Salaam, ilikuwa na kokota mkokoteni, kwa sababu na masomo yalimshinda. Alikuwa anasoma saa 4, anavaa asubuhi mwalimu anakuja anasomesha. Saa 4 anakwenda nyumbani anabadili nguo, koti zingine, anakuja na zingine. Mwalimu si aliingia asubuhi, anaweza akaja saa 5 tena. Akamwambia anta jiniyun wala wewe ni jini au la? Wewe nimekuacha uko na nguo fulani hivi tena kuta wewe vipi? Unasikia? Mungu amjalie, alipaga dalamia, amrehemu huko aliko Ndaruhije. Alipaga dalamia, lakini alikufa yuko anakokota mkokoteni. Akitaka jambo litakuwa, hakuna vya nyota wala nini. Wanawasemea uongo. Acha nimalize hichi kisa. Palikuwa jamaa mmoja tuliishi naye Mkongomani, alikuwa mcha Mungu sana ule mzee. Wale wazee kuna watu wazima wacha Mungu alikuwa yeye. Ule Mkongomani akawa anasoma pale, mimi niko kadogo dogo hapo, dokta aniruhusu ruhusu kutoka toka ananibanabana nisende. Unaona, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Ule Mkongomani mtu mzima, hakuna hicho kitu hakikuwahi kumtokea Mwafrika yote. Akapendwa na mlinzi wa mlango wa msikiti wa Mtume kwa upande wa wanawake, Msaudi huyo, mwanamke wa Kisaudi akampenda yule Mkongomani, wakaongea, akajitahidi, Akasema ni vigumu, haviwezekani kufikisha kwa ule mwanamke. Yani ni mwanamke aliachiwagwa pesa na mume wake za idadi haijulikani. Akawa anafanya ibada yake ya kukaa pale mlangoni tu ili apate sawabu. Akampenda ule Mwafrika mwenzetu Mkongomani, Kongo hii. Umesikia vizuri? Kisichokuwa chako hauwezi ukakipata. Alimpenda ule wakaona mwanamke kumbe wewe uko mwenda wazimu, wewe ushaga Mwafrika. Hapana, hata kama mume wako alikufa, akamwambia ataolewa. Wakaenda wakabishana wakabishana mpaka mwanamke akaenda kwa mufti wa Saudia. Mimi nataka kuolewa. Mufti wa Saudia ni mtu mzima na nini kabisa, shida iko. Wakikataa mimi nitakuoza. Sheria inaruhusu. Mwanamke ameshajipanga na nini, akaanza kutoa pesa sasa. Anatoa zile pesa zake, anampa ule kijana. Pupa, toa pesa. Pesa zikale. Unajua pesa zina tabia. Kuna wakati zinakuja alafu unaota nywele kwenye mkono zinakuwa nene nene. Yule kijana akabadilika, akavaa kanzu nzuri, akadini. Akachukua pesa akampa, mpelekee bi mkubwa wangu Kinshasa. Zikaenda zile pesa. Mazawadi ya manguo ya nguvu, pana zile nguo za kawaida za nguvu, za watoto, za mke, za nini. Alipofika Kinshasa, mbona unakuja si ule mume wangu nimemzoea umebadilika? Kuna nini? Nikamwambia mke wangu nitakwambia. Wakatulia siku ya kwanza, siku ya pili akamwambia mke wangu, mimi nataka nikwambie hizi pesa tutanunua nyumba na nini na nini na haya mengine ni hivyo, nimepata mwanamke amenipenda wa Kisaudi, nataka nimuoe. Hajamaliza mwanamke akafika anazimia. Mwanamke akazimia. Alipozindukana akachukua watu wake anakwenda kwao. Wanawake nao sijui waliumbwa siku gani. Kaenda kwa ule jamaa akapima uzito mapenzi na watoto na kule pesa, akajichanganya. Alipojichanganya yule jamaa, siku ya kurudi tunarudi, akaenda akamwambia, najua Kongomani kile kilugha cha alisahau kusema hata Kiarabu, akaanza oh je regrette, anasikitika, anaomba samahani, ya hataendeleza huu mchakato wa kumuoa ule Msaudi. Msaudi familia ilishamkana, akamwambia kweli kukaa Saudia itakuwa vigumu. Yule mwanafunzi alifukuzwa akarudi Kongo. Wanazungumza hivi, anachuuzaga karanga za barabarani. Mimi najua unaweza kumlaumu wewe, lakini andiko sasa, umeelewa? Andiko, andiko, hakuna kusafishiana nyota, wanataka kukulia pesa yako. Umeelewa vizuri? Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam, salamu alaikum.
Naam.
Na Ustazi, nitaka nifahamishe kuna maneno umeongea hapo. Umesema hivi, sijui kama ni hadisi au ni aya, inasema sikuwaumba ili mmalizike, mmewaumba ili mzidi kuendelea. Sijui sasa kama ni hadisi au ni aya.
Sikuwaumba ili mmalizike.
Sikuwaumba ili mufe mmalizike kabisa. Sikuwa ya
Nilisema hivyo au nilisikia vingine? Mimi nilisema Mwenyezi Mungu nini, Umar bin Abdul Aziz alisema, mjue kama hamkuumbwa kwa sababu ya hii dunia, mmeumbwa kwa sababu ya akhera yenye kubaki.
naam, naam,
Ndio maneno ya Umar bin Abdul Aziz. Naam.
ndio,
Kumalizika tutaishaka, tutakufa, alafu tutafufuka, kisha tuingie peponi. Mungu atuingize peponi sana.
naam. Nimeuliza sasa ni aya au ni hadithi?
Hakuna, sio aya wala sio hadithi wala sio maneno wala sio mashairi.
Hakuna, ni mashairi tu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mi swali langu ni la talaka.
Talaka.
Naam. Mwanamke si tunaruhusiwa wanawake kuwaacha.
Na
Inajuzu kumwacha, ukimpa talaka tatu unamwacha.
za pamoja, za pamoja, za tofauti tofauti.
Kutaka za kisheria tu, kisheria tu, kisi sheria inavyosema.
Kisheria ukimpa tatu inakuwa ni moja.
Mimi nazungumzia sawa sawa na sheria kumtwaliki mwanamke unamwacha.
Na
Gisi sheria inasema. Swali langu linakuja hapa. Je, mwanamke mwenyewe sasa kama anataka kukutwaliki, Anasema mimi huyu mwanaume mimi simtaki. Alafu sasa akatumia ile ile sheria gisi nataka akarejesha mahari. Alafu baadaye ule ule mwanamke akakuhitajia tena, vipi hapa huku mnakujaje?
Si mnarudi ile mahari inarudi?
Ni mpaka olewe tena anarudi anarejea tu vile vile?
La, abadan, hapana. Naam, naam. Nataka nikuwafahamisheni kitu kimoja. Kwanza, mwanamke hatoagi talaka. Talaka inatoa mwanaume, alafu kujivua ni kwa mwanamke. Unasikia? Kujivua ni kwa mwanamke. Kwa hiyo wanaitaka talaka biwa, talaka unaitoa kwa sababu ya kulipwa, kurejeshewa pesa. Kwa hiyo hicho kitu idha khalat nafsaha, akija khulu, kisha inajuzu kwenda kwa kadhi akarejesha ile ndoa tena. Wallahu ta'ala.
Sasa hapo akisharejesha ile yale mahari, afu yesi tena akataa akahitajia aolewe na huyo huyo juu, kwa sababu huku sheria mwanaume anasema kama akimwacha mwanamke lazima yule mwanamke kutaka amrejee aolewe sehemu nyingine. Kwa
Talaka ya kwanza na ya pili sio lazima ulewe fasi nyingine. Ya tatu sawa,
sasa njoo ikishakuwa hivyo, kwa mfano kama
hakuna chochote, wanarudiana tu, hamna shida. Wallahu ta'ala. Naam. Wapeni nao wenzenu upande mwingine.